Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunawaletea dua moja adhimu sana, dua moja kubwa sana, na hii alifanya Mtume Muhammad alipokuwa kule Taif baada ya kupigwa mawe yale na vijana wadogo wale, basi Mtume kuna dua hii aliiomba. Wallahi alazim, dua ambayo Muislamu kama utaiomba, umedhulumiwa, una mtu anakufanyia hasadi, anakufanyia uadui, wallahi alazim, mtu huyo utamtia katika nakama kubwa sana, yani utamuingiza katika mtihani mzito sana kama dua hii ukiiomba. Na hii ni silaha ya mwisho leo nawapeni, kamateni, chukueni, nendeni kaifanyeni kazi. Na hizi ninawapa mara kwa mara kwa sababu hasadi zimekuwa nyingi sana, uadui umekuwa ni mwingi sana. Watu leo, mtu unayemsaidia, mtu unayemfanyia kila aina ya ihsani, lakini mwingine anakuwa hafahamu wala hajui kama wewe umemfanyia kitu gani, haelewi kabisa. Bimaana hasadi, uadui, chuki zimekuwa nyingi sana, mpaka wengine nafikia hatua wanawaendea wenzao katika mambo ya kishirikina ili mradi kwenda kuwadhuru wenzao. Sasa sisi Waislamu tuna silaha ambazo kazielekeza Allah na kazielekeza Bwana Mtume Muhammad kwamba sisi Waislamu tuweze kuzitumia silaha hizo. Miongoni mwa silaha zetu Waislamu ni dua. Hasa dua hii Mtume alisoma, baada ya kuisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea Mtume malaika kumwambia, sema unachotaka, hata ukitaka hii ardhi tuigeuze chini juu juu chini, sisi tuko tayari. Baada ya dua hii. Lakini kwa rehema za Allah na huruma yake Mtume, hapana, Mtume hakufanya hivyo Sheikh. Sasa wewe ambaye unafanyiwa hasadi, wewe ambaye unafanyiwa uadui, hebu kamata hii dua, ichukue hii dua, nenda kaifanyie kazi. Wallahi ladhimu, adui yako atakuwa dhalili sana, atakuwa mnyonge sana. Unakwenda kumpa kitu ambacho kwamba hatosahau katika maisha yake kwa hii dua. Hiyo ukisoma hii, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uteremka Sheikh, uteremka Sheikh utaposoma dua hii. Ikiwa waliteremka kwa Mtume kumuuliza kwamba Mola wako amekusikia, ametuagiza za useme nini wewe unachokihitaji. Sasa na wewe isome hii Sheikh. Tena ukisoma isome kwa nia kabisa kwamba ya Rabbi, kwa mazingira haya yalivyo na uadui unaofanyiwa, basi Mungu kadha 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 kadha, alafu piga hii dua Sheikh. Ni hatari hatari sana dua hii. Alhamdulillah, leo ninakuletea, nitakusomea, alafu ichukue ifanyie kazi. Wapo watu ambao wanashauri kwamba niwe ninaziandika hapo chini, basi nitakuwa ninafanya hivi, lakini muda mwingine nitakuwa mimi napitiwa na sahau. Kisahau basi mnikumbushe. Tuwe darasa zingine kama hizi, basi hizi dua tunaziandika hapo chini ili mtu aweze kuzichukua na aweze kuzikamata, aweze kuzihifadhi, awe nazo. Lengo letu tunafanya hivi ili kumfanya mtu afanye yeye mwenyewe. Yaani tunakupa hii ili wewe ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu unataka kufanyia mtu, kimshughulisha mtu lazima utagharamika. Mimi ninakupa hii kafanye wewe mwenyewe Sheikh. Ukitaka nikufanyie mimi basi utagharamika, kwa sababu ndio niache muda wangu na shughuli zangu niifanye hii. Na hii na muda wake maalum, nitakwambia muda gani mzuri wa kufanya. Kuna muda maalum ambao huo ukipiga hiyo, inakuwa umepiga ikulu kabisa Sheikh wangu. Yaani hiyo ukitandika hiyo unakuwa umetandika ikulu Sheikh. Nitakwambia baadaye muda gani mzuri wa kufanya dua hii. Twende nikusomee moja moja ili uikamate sasa. Kwanza utaanza na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ilaika ashku dha'fi quwwa, ilaika ashku dha'fi quwwati. Manake Mwenyezi Mungu, hakika mimi nashtakia kwako, nashtakia kwako kwa udhaifu wangu, kwa udhaifu wa nguvu zangu. Allah, mimi nashtakia kwako kwa udhaifu wa nguvu zangu. Wa qillati halati, na uchache wa mbinu zangu. Wa qillati hilati, na uchache wa mbinu zangu. Wa hawani ani nasi, na ninakushtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huku kudhalilishwa kwangu na watu. Na kushtakia Rabbi kwa huku kudhalilishwa kwangu kwa watu.
Allahumma anta rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, ewe ndio Mola wangu, wa rabbul musta'dhifina, na wewe Mwenyezi Mungu ndio Mola wa wanyonge, wale ambao wanadhulumiwa, wale ambao wananyimwa haki zao, wale ambao wanafanywa vitimwi, wale ambao labda wakachukuliwa mpaka wake zao kwa ajili ya waliochukua, labda wana pesa, labda wana uwezo, wale ambao wanashtakiwa kwa makosa ambayo hakuyafanya, lakini kwa vile mtu tu ana nguvu, ana uwezo, unamwambia Mwenyezi Mungu swala kama hilo, Mola, wewe ndio Mola wa wanyonge. Ila man talkuni, wapi Mwenyezi Mungu unanielekeza? Ila baidi yatajahamuni, au unaniachia mbali Mwenyezi Mungu, au unaniachia mbali ya Rabbi na maadui zangu, au unaniachia mbali ya Rabbi na maadui zangu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ila yakumbika alayya ghadabi, Mwenyezi Mungu, ikiwa haya mateso ninayoyapata haya matatizo ninayopata haya ni ghadhabu zako kwangu, fala hubali, basi hakuna shida. Yani kama itakuwa hii hali inanikuta ni mateso haya kwa ajili ya ghadhabu zako ya Rabbi kwangu, basi haina shida. Walakin afiyataka au saulana au saulana ya arhamar rahimin, lakini afya yangu Mwenyezi Mungu iko kwako, afya yangu Mwenyezi Mungu kwako inanitosha, ewe mwenye kurehemu, ewe mwenye kurehemu, ewe mwenye mwingi wa rehema, ewe mwenye kurehemu, ewe mwingi wa rehema. Wallahi ladhimu, unasoma dua hii unamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaisoma dua hii unamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaisoma dua hii mara saba. Unaisoma dua hii mara ngapi? Mara saba. Nimekusomea hapo, nimekupa tafsiri yake, nimekueleza nini maana ya dua hii. Allahumma ilaika ashku dha'fi quwwa wa qillati hilati wa hawani 'anil nasi. Allahumma anta rabbi wa rabbul musta'idhifin ila man takiluni ila baidi tajahamuni. Ya Rabbi, ya Rabbi, unamlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaisoma dua hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii dua. Ya Rabbi, ila man yakuna bika dha'fi, ila man yakuna bika alayya dha'fi wal dha'fi fala hubali, walakin afiyataka au sauluna au saulana au sauluna ya arhamar rahimin. Unaisoma dua hiyo inshallah, na nitaiandika hapo chini kwa Kiswahili ili uweze kuichukua na uende kwa kaifanyie kazi. Mtume alisoma hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia majeshi, alimteremshia jeshi la malaika kumuuliza kitu gani ya habibi, nini unachokihitaji ya habibi, kama unataka tuigeuze ya ardhi basi tuigeuze juu chini chini juu. Lakini mtume wa Allah kwa rehema zake, kwa huruma yake akaona hapana, soma dua hii inshallah. Wewe ndugu yangu ambaye unadhulumiwa, unafanyiwa hasadi, soma dua hii. Narudia tena, Allahumma ilaika ashku dha'fi quwwa wa qillati hilati wa hawani ani nasi. Allahumma anta rabbi wa rabbul musta'dhifin ila man takilni au takilun ila man takilni ila baidi tajahamuni ila man takiluni ila baidi tajahamuni. Ya Rabbi, ila man yakuna bika alayya dha'fi fala hubali walakin afiyataka au sahluna ya arhamar rahimin. Insha Allah, ichukue hiyo, nenda kaifanyie kazi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.